Tena afya na nguvu ya kukutana mahali hapa Dominika ya leo. Tumshukuru Mungu ambaye daima anafanya kazi na sisi na kutusaidia kutenda yale yaliyo mema na kutubariki kwa namna mbalimbali. Leo Dominika ya 31 ya mwaka A wa Kanisa, tumesikia katika somo la kwanza la kitabu cha Malaki. Mwenyezi Mungu kwa kinywa cha Nabii Malaki anawalaumu makuhani wa Israeli ambao wameshindwa kutimiza vyema wajibu wao. Ni baada ya wana wa Israeli kutoka utumwani Babeli, wamerudi kwao Yerusalemu, na baada ya kurudi wakapata fursa ya kulikarabati hekalu lao. Wamelikarabati ili waweze kumwabudu Mungu, lakini mambo hayakwenda hivyo. Wanamwabudu Mungu lakini nje wanafanya mambo yao mengine. Kuna dhuluma, kuna unyonyaji, kuna ndoa haziendi, kuna talaka na mambo mengine yanayofanana hayo katika jamii. Jambo hili linamkera na kuwa ni kichukizo kwa Mwenyezi Mungu kwamba hawa wametengeneza hekalu, wamekarabati hekalu ili wawe watu wa sala, lakini maisha yao ya sala hayaakisi maisha yao ya nje ya hekalu. Zaidi zaidi hawa ambao ni makuhani sasa wanalaumiwa kwa sababu wanamhubiri Mungu kwa manufaa yao wenyewe. Hawawaambii watu ukweli, hawawaambii watu yale ambao wanapaswa kuambiwa, ambao ni neno la Mwenyezi Mungu, kama ambavyo tunasoma katika waraka kwa Waebrania sura ya 4 aya 12 kwamba neno la Mwenyezi Mungu ni kali kama upanga wenye makali kuwili. Sasa hawataki kuwaambia watu yale yanayowachoma mioyo yao, yale yanayowaumiza. Wanawaambia yale ambao wanaangalia, je, nikimwambia mtu hili mimi ninafaidikaje? Mimi usalama wangu unakuwaje? Ndiyo makuhani wakafanya hivyo. Sasa Mwenyezi Mungu anawaambia, aha, mnafanya hivyo kutafuta faida yenu binafsi, kutafuta manufaa yenu binafsi. Basi nitabadili baraka zenu kuwa laana, nitawalaani. Anaondoa baraka kwao. Wapendwa wa Mungu, mimi na wewe tunaalikwa kujitafakari na kujiuliza, je, ni mara ngapi katika maisha yetu utendaji wetu unakuwa ni kuangalia maslahi binafsi? Hapa ninafaidika faidikaje? Hapa natenda na huyu, hapa ninavyohusiana na mtu fulani, nahusiana naye kuangalia namna ninavyofaidika mimi, faida nitakayoipata katika kumtendea jambo fulani mtu huyu. Sasa Mwenyezi Mungu anatuambia hapana, tukitenda hivyo tunashindwa kuakisi ule umoja alionao Mungu na sisi. Na ndio maana nabii mwishoni anatuambia kwamba je, sisi sote hatuna baba mmoja? Mungu aliyetuumba si mmoja? Kwamba sisi sote tumeumbwa na Mungu mmoja na tunaye baba mmoja ambaye ni Mwenyezi Mungu. Sasa anatuuliza, mbona tunatendeana kwa hiana? Tunatendeana kwa hila? Matendo yetu kwa nini yanakuwa na hila ndani mwake? Kwa nini namtendea huyu kwa sababu namjua, huyu namtendea ukatili kwa sababu simjui na kadhalika? Kwa nini tunafanya hivyo wakati baba yetu na muumba wetu ni mmoja? Tunaalikwa wapendwa kutafakari tena maisha yetu, kutamani zaidi kufanya mambo yote kindugu. Mahusiano yetu yawe ni mahusiano ya kindugu. Undugu baina yetu uwe unakuzwa siku baada ya siku kwa matendo yetu, kwa mahusiano yetu. Sisi ambao tunapata fursa ya kusali mara kwa mara katika mbele ya Mwenyezi Mungu, basi tualikwe tena na tena kukuza na kuboresha undugu katika maisha yetu. Na katika Injili wapendwa, tunamsikia Kristo akiwa anazungumza na wanafunzi wake, anawaambia, waangalieni Mafarisayo na waandishi wameketi katika kiti cha Musa. Anawaambia basi watakayowaambia myatende na kuyashika, lakini kwa mfano wa matendo yao msitende. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa nini Kristo anawaambia hawa wanafunzi wake hivi? Ni kwamba Kristo anataka tuwalaumu Mafarisayo na waandishi? Hapana.
Kristo anataka mimi na wewe turudi katika maisha yetu, tujifanyie tathmini, tuangalie maisha yetu. Je, namna zetu za kutenda zikoje? Ni namna ambazo zinampendeza Mwenyezi Mungu? Na anaposema kwamba hawa Mafarisayo na waandishi wamejitwalia kiti cha Musa, anataka nini Yesu kutuambia? Kwamba hawa wamefika hatua wamejitwalia majukumu ambayo sio yao. Kwani tukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 18 aya 15 na ya 18, Musa anawaambia wana wa Israeli kwamba Mungu atawaletea mtu atakayefanana na mimi. Na kwenye aya 18 anawaambia kwamba Mungu atawaletea manabii watakaokuwa wakiwaelekeza, watakaokuwa wakiwaonya kadiri ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Sasa hawa Mafarisayo wao wanawaonya watu, wanawaelekeza watu kadiri ya vionjo vyao, kadiri wanavyojisikia wao kufanya. Wanaweka kwa watu sheria na taratibu mbalimbali ambazo wakati mwingine ni ngumu kuziishi, lakini wao wenyewe hawathubutu kuzifanya. Na ndio maana Kristo anaeleza sasa hawa Mafarisayo wanafananaje. Anawaambia kwamba hawa wanazungumza yale ambayo hawayatendi, wanawaambia watu maneno mazuri ambayo hawayatendi. Mimi na wewe ambaye ni mbatizwa mpendwa, hebu tujiulize, ni mara ngapi tunazungumza maneno mazuri, maneno ya kitakatifu kweli, lakini ndani mwetu kabisa hakuna huo utakatifu, ndani mwetu kabisa hakuna huo uzuri tunaozungumza kwa watu. Tunawanenea wenzetu mazuri, tunawapongeza wenzetu na kadhalika, lakini ndani kabisa hakuna huo uzuri. Ni mara ngapi tunafanya hivyo? Na kama tunafanya hivyo sasa, ndipo sasa Mwenyezi Mungu anatuambia au Kristo anatuambia kwamba mimi na wewe nakuwa ni mfarisayo wa nyakati hizi, ni mwandishi wa nyakati hizi. Sitendi kwa ukweli wa ndani, natenda tu kwa vionjo vyangu vya kuwaridhisha watu fulani fulani. Na zaidi Kristo anamwambia kwamba hawa sasa wanawatwisha watu mizigo, mizigo ambayo wao wenyewe hawawezi kuibeba. Wapendwa, turudi katika maisha yetu. Ni mara ngapi tunaweka taratibu katika jumuiya zetu, katika jamii zetu, katika familia zetu, taratibu ambazo zinalenga kuwaonea wengine, zinalenga kuwaumiza wengine. Sisi wenyewe hatuna hata nafasi hata mara moja ya kuishi katika sheria hizo, katika taratibu hizo. Tunaweka tu kwa ajili ya kumkomoa fulani na fulani na fulani. Ni mara ngapi tunafanya hivyo? Kama tunafanya hivyo, basi sisi pia tunaiga hao Mafarisayo, tunawatwisha watu mizigo ambayo hawa sisi wenyewe hatuthubutu kuweka hata vidole vyetu. Na Kristo anataka sasa mizigo hiyo tusifanye hivyo, tusiwatwishe watu mizigo ambayo hatuwezi kuibeba wenyewe, bali tutunge taratibu na kanuni ambazo sote kwa pamoja kama wana wa Mungu tutajitahidi kuzishika, tutajitahidi kuziishi, ili katika kuzishika na kuziishi tuweze daima kuboresha na kudumisha undugu baina yetu sisi kwa sisi. Tena Kristo anawaambia hawa Mafarisayo tena kwamba wao hupanua hirizi, wanapenda kufanya mambo ili waonekane, wanafanya mambo kadha wa kadha ili waonekane. Tumsifu Yesu Kristo. Tujiulize sisi wenyewe, ni mara ngapi labda tukitaka kutoa msaada kwa mtu fulani lazima tutafute waandishi wa habari, tutafute makundi ya watu waje wapige picha ili tuonekane kwamba tumetoa msaada. Ni mara ngapi tunafanya hivyo? Tunafanya hayo mara nyingi tu, kwamba tukitaka kufanya kitu tunawaita watu ili tutoe msaada kwa watu. Au tumsifu Yesu Kristo. Kwa ulimwengu wa sasa hivi tunapenda kutumia simu zetu hizi za wanasema simu janja, yaani tunapotenda jambo lolote lazima tuhakikishe kwamba picha imepigwa na tunajitahidi kuposti kwenye mitandao, labda kwenye TikTok, labda Facebook na sehemu nyingine, ili tuonekane tumefanya jambo hili. Na watu wanapotusifia wakituambia kwamba umeupiga mwingi, tunafurahi kweli kwamba tumeupiga mwingi, lakini hatuangalii ule wema wa kufanya hivyo ni nini. Hatufanyi hayo mambo kwa wema, hatuwasaidii watu kwa wema, tunawasaidia kupata umaarufu, tunawasaidia ili tupigiwe makofi na wengine. Tukifanya hivyo basi Kristo tunakuwa mafarisayo wa nyakati hizi, tunatenda ili tuonekane na watu, tunatenda ili watu watupigie makofi.
Jambo ambalo Kristo analikataa, sio ni kinyume cha Ukristo wetu. Ukristo wetu ni kuishi maisha yetu ya Ukristo daima tukitamani kukuza na kuboresha undugu baina yetu, kuboresha mshikamano baina yetu, kwamba kila mmoja anakuwa katika mapendo, katika ukarimu kwa mwenzake. Tuombe basi wapendwa, tukuze mapendo na ukarimu kwa wenzetu, ili daima Kristo atukuzwe kwa maisha yetu, daima sisi tuweze kumpendeza Kristo. Tusifanye mambo ili kuonekana, tusitende ili tusifiwe na watu, bali tutende ili Baba yetu wa mbinguni atuone, Baba yetu wa mbinguni atutukuze kwa hayo tunatenda. Na tukifanya hivyo ndio tunamwalika Kristo katika maisha yetu, tunaalika baraka za Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Zaidi zaidi Kristo anawaambia kwamba wanapenda kukaa sehemu za mbele, kwenye sinagogi wanakaa mbele, masokoni wanakaa mbele, ili waonekane na watu. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Wakristo wangapi wenzetu tunahudhuria misa takatifu Dominika, hata siku za wiki tunaenda kanisani. Tunakuja kanisani, tunakaa vizuri, tunasali vizuri, tunaonekana kweli tunasali vizuri, ni Wakristo wazuri. Tukitoka huko nje kwenye familia zetu, tunawapiga wake zetu, tunawapiga waume zetu, tunawanyanyasa watoto wetu, tunawanyanyasa majirani zetu. Ni wangapi tunafanya hivyo? Tuko Wakristo wengi wa namna hiyo, kwamba tunaenda jumuiani, tunaenda kanisani, tunasali vizuri, lakini tukitoka kanisani sasa tunayoyatenda ni tofauti kabisa na Ukristo wetu. Sasa hapo ndio Kristo anatuambia kwamba tunafanya hivyo ili tuonekane, kwa sababu mimi na wewe tunafanya mambo hayo kwa lengo gani? Naenda kanisani Jumapili, naenda kanisani siku za wiki, tena napenda kukaa kiti cha mbele kanisani, naonekana kweli ni mzuri, nashiriki Ekaristi Takatifu Dominika na hata siku nyingine za wiki nashiriki vizuri, lakini nikitoka hapo nje, Yesu niliyempokea na mwacha kanisani, natenda ugaidi huko nje, mambo yangu mengine, majirani zangu, wanajumuiya wangu sielewani nao. Sasa Kristo anataka Ukristo wetu si wa namna hiyo. Uwe ni Ukristo ambao unaambatana na maisha yetu, unaambatana na matendo yetu. Kwamba ni Mkristo kwa maisha, ni Mkristo kwa matendo, ni Mkristo kwa maneno. Tukiwa Wakristo wa namna hiyo, ndivyo tutampendeza Mwenyezi Mungu. Na hapo sasa tutaondoa huo unafiki na ufarisayo ambao Kristo anaulaumu ndani mwetu. Tumuombe Kristo wapendwa atujalie kuondoa hayo. Lakini mwishoni Kristo anawaambia tena hawa wanapenda kuheshimika na watu, wanapenda kutukuzwa na watu. Mtakatifu Paulo katika waraka kwa Warumi sura ya 13 aya ya 8 anatuambia msiwiwe na mtu yoyote deni lolote isipokuwa kupendana. Sasa tujiulize, mimi na wewe ambao ni mbatizwa, ni mara ngapi tunafanya mambo fulani fulani ili watu watupigie makofi? Je, katika hapo ni kutafuta upendo wa Mungu? Tuangalie, tuombe basi mara zote katika maisha yetu, deni letu kubwa liwe ni kupendana. Deni letu kubwa liwe ni kujenga umoja wa jumuiya pana ya Kikristo. Tukitembea hivyo ndivyo sasa tutamtukuza Mwenyezi Mungu, na ndivyo tutaelewa kwa nini Kristo anatuambia kwamba anayetaka kuwa kiongozi lazima, anayetaka kuwa mkubwa wenu lazima awe mtumishi, mtumishi ambaye anatamani daima kuwatumikia wengine, daima kujishusha ili wengine wainuke, ili wengine waweze kumpendeza Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Na katika waraka kwa Wathesalonike, Mtakatifu Paulo sasa anatualika anatufundisha namna ya kuishi ili tumpendeze vizuri Mwenyezi Mungu, na yeye mwenyewe akiwa ni mfano. Anatuambia kama vile mlezi awatunzavyo watoto wake mwenyewe, vivyo hivyo nasi tukiwatumainia kwa upendo mwingi, tuliona furaha kuwapa faraja, kuwapa si tu injili ya Mungu bali na roho zetu, kwamba kama vile mlezi anavyoona fahari mafanikio ya wale wanaowalea, basi na ndivyo na Paulo aliona furaha, sio kupeleka tu injili bali kupeleka na roho yake. Sehemu nyingine katika Biblia hii za la habari njema kwa watu wote, anatuambia kwamba kama vile mama alivyo kwa mtoto wake, alivyo na upendo mkubwa kwa mtoto wake, ndivyo na yeye amejitahidi kuwa hivyo kwa kanisa la Tesalonike. Wapendwa, Paulo anataka nini?
Anataka mimi na wewe katika maisha yetu ya Ukristo tutendeane kwa wema. Kila mmoja atamani kila siku manufaa ya wengine, atamani kila siku wengine waboreke, wengine wanufaike. Na ndio maana ametumia hilo neno kama mama, kwamba mama siku zote anatamani aone maendeleo ya mtoto wake, anatamani siku zote aone mafanikio ya mtoto wake, na mapambano ya mama ni mtoto wake afanikiwe. Ndio maana anasema sio tu Injili, bali nimewapa na roho yangu, tuliwapa na roho zetu, kwamba mama anajitoa mzima kwa mtoto wake, anajitoa mzima kwa familia yake, ili familia yake iweze kuinuka. Sasa Paulo anataka sisi wa Kristo, sisi wabatizwa, tujitoe wote kwa ajili ya jamii, ya jumuiya pana ya Kikristo, ili jumuiya pana ya Kikristo iweze kunufaika. Swali ni je, tumsifu Yesu Kristo. Je, mimi na wewe tunafurahia mafanikio ya wenzetu? Ni mimi na wewe tunafurahia wenzetu wakifanya vizuri? Ni mara ngapi tunawapongeza wenzetu kutoka ndani ya mioyo yetu? Tumsifu Yesu Kristo. Turudi kwenye jumuiya, kwenye mazingira yetu, mitaani kwetu. Mwenzako, mtoto wa mwenzako akifanikiwa, unampongeza mwenzako kutoka moyoni? Kumwambia mama fulani, hongera mwanao amefanikiwa. Ni kweli amefaulu labda darasa la 7, darasa la form 4 au form 6. Unamwambia kutoka moyoni hongera? Au unamwambia tu kwa sababu hamna namna sasa? Unapaswa tu kusema hongera, funika kombe mwanaharamu apite. Ni mara ngapi tunafanya hivyo? Tunamwambia tu mtu hongera, lakini kweli ndani kabisa haumaanishi hongera. Ndani kabisa una kitu kingine. Sasa hapo ndio tunashindwa sasa kukuza undugu katika jumuiya zetu. Tumuombe Kristo wapendwa, atujalie daima tukuze undugu, undugu ambao unatamani kuona mafanikio ya kila mmoja, mafanikio ya jamii pana ya Kikristo. Kila mtu apambane kuona mafanikio ya jamii pana ya Kikristo. Na tukifanya hivyo ndivyo tutakavyokuwa katika kumpendeza Mwenyezi Mungu. Na Paulo sasa anasema pia katika kutafuta huo undugu, kutafuta huko kwamba kumpendeza Mungu apendezwe au Mungu atukuke, anasema kwamba amejitahidi, hakumuelemea mtu yoyote. Amejitahidi kufanya kila kitu mwenyewe ili kila mtu apate, aweze kunufaika na uwepo wake katika kanisa au katika jamii pana ya Wathesalonike, kwamba kila mmoja wetu lazima afanye kazi ili asije akawa ni mzigo kwa mwingine. Tujiulize pia mimi na wewe, ni Wakristo wangapi ambao ni mzigo kwa Wakristo wengine kwenye jumuiya zetu, kwenye familia zetu? Wewe baba, wewe mama, unakuwa ni mzigo kwa mwenzako, hauko tayari kutimiza wajibu wako. Ni mara ngapi tunakuwa hivyo? Ni mara ngapi tunashindwa kutimiza vyema wajibu wetu na tunakuwa mzigo kwa wengine? Tumwombe Kristo basi aguse tuna mioyo yetu, tuone kwamba maisha yetu ya Ukristo yanahitaji kila mara uwajibikaji hai, uwajibikaji kwa Mungu na uwajibikaji kwa wengine ambao ni hai. Kila mtu awajibike kwa mwenzake ili Kristo atukuke na Mungu aendelee kupata, na sisi wanadamu tuendelee kupata wokovu. Na sehemu nyingine Paulo katika sehemu ambayo hatujasoma aya 11 anazungumza pia kwamba amejitahidi pia sio kuwa tu kama mama bali pia kuwa kama baba, kwamba anakuwa na mahangaiko kwa ajili ya jumuiya ya kanisa la Tesalonike, kwamba ili jumuiya hiyo ipate injili hiyo iweze kuingia vizuri, iweze kuota mizizi. Amekuwa mama akatamani mafanikio yao, na amekuwa baba akatamani kuwalisha, ili wote sasa kama jumuiya pana ya Kikristo iweze kunufaika na uwepo wake. Wapendwa, tujiulize, Paulo anataka nini kwetu? Anataka sisi ambao ni Wakristo lazima tujitahidi kuwalea kutoa malezi bora kwa wengine kama mama na kuyahangaikia mafanikio ya wengine kama baba, ili jumuiya pana ya Kikristo iweze kunufaika, jumuiya pana ya Kikristo iweze kukua. Na hapo sasa ndio katika aya 13 Paulo anamshukuru, anawashukuru, anaambia kwamba nashukuru kwamba mmepokea sasa Injili, ujumbe wa Mungu, na mkaupokea vizuri kama ujumbe wa Mungu, sio kama ujumbe wa wanadamu. Na kweli ndivyo ulivyo, kwamba tunaopokea ujumbe wa Mungu katika uwajibikaji hai. Tumuombe basi sisi ambao ni ndugu kwa ubatizo, ni ndugu kwa kuumbwa na Mungu, tushirikiane pamoja, tushirikishane vipaji vyetu ili tuweze kuupokea vyema ujumbe wa Mungu na tuweze kuishi ujumbe wa Mungu. Tulifanye kanisa letu na tufanye parokia yetu iweze kukua kila siku kwa kukua katika upendo na undugu kama wanafamilia ya Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.